Majina yangu naitwa Katule Godfrey Kingamkono, ni diwani mteule wa kata ya Ikimba kupitia Chama cha Mapinduzi. Awali ya yote nianze kwa kuwashukuru sana wananchi wa kata ya Ikimba pamoja na chama changu cha Mapinduzi kwa kupata dhamana tena kwa miaka mingine mitano hii ya awamu ya pili. Awamu ya kwanza nimeshamaliza, na niahidi tu kwamba baada ya kupata nafasi hii, taratibu zingine zote kukamilika, tutaenda kufanya mambo mbalimbali katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2020-2025. Lakini pia kwenye kata ya Ikimba tutaanza kwenye eneo la elimu, kwa sababu upande wa elimu tutaanza kujenga majengo mawili pale Ikimba Sekondari. Jengo la kwanza ikiwa ni bweni, lakini pia na vyumba vinne vya madarasa. Lakini pia eneo lingine ni kitongoji cha Ibungu, tuna ujenzi pale wa zahanati ambao tunakusudia kuijenga. Kwa hiyo baada ya kukamilisha taratibu zote tutaenda kukaa na wananchi ili kuanza ujenzi huo. Lakini pia kitongoji cha Rubere nayo kwenye eneo la afya kuna ujenzi wa zahanati, tutaanza hapo. Lakini pili, na kuendelea kupigania mambo mbalimbali, ikiwepo kwenye swala la umeme, ikiwepo kwenye swala la maji, ikiwepo swala la miundombinu, ikiwepo swala la kuendeleza michezo, kuhakikisha kwamba vijana tunaendelea kuwawezesha vifaa, kwa sababu tayari maeneo yote kata ya Ikimba tulishaweka magoli ya chuma. Kwa hiyo kilichobakia ni kuwawezesha jezi, mipira na kuwawekea ligi mbalimbali kuhakikisha kwamba tunainua vipaji kwenye eneo hilo. Lakini na mengine yote kwa ujumla, nafikiri baada ya uchaguzi, baada ya kuapishwa, basi tutaanzisha mikutano ambao tukiwashukuru wananchi. Lakini pamoja na hayo, pamoja na kuanza kupanga vipaumbele, lakini nadhani mambo yote ambayo nimegusia kwenye eneo hilo ndio ambayo tutaanza. Kwenye eneo la swala la vikundi, kwamba kuna ile 10% ambayo iko kwa mujibu wa sheria ambayo ni 2% ya walemavu, 4% ya wanawake, 4% ya vijana. Na yenyewe pia nitaendelea kwenda kuwapigania kwenye halmashauri, kwa sababu miaka mitano iliyopita vilipata vikundi mbalimbali, kikiwepo kikundi kimoja cha walemavu walipata milioni 4. Lakini na hakika kabisa baada ya hili jambo kukamilika, basi tutakaporudi tena halmashauri kuendelea na majukumu, na eneo pia tutaendelea kuwapigania ili kuhakikisha kwamba wanapata mikopo, kwa sababu ni haki yao ya kikatiba.